Makofi kwao. Safi sio safi?
Awali ya yote niwatambulishe wale waliofanya tuwepo mahali hapa ambao kiujumla ni wanafunzi wa darasa la saba. Mahali mlipo mpunge mkono. Wanafunzi wote wa Kawawa pia mahali mlipo mpunge mkono. Asante sana. Lakini nirudi meza kuu mbele. Nilitangulia watoto kwa sababu ndio wamefanya tuwepo mahali hapa. Asante sana. Lakini pia
Kawawa safi, elimu safi. Asante sana. Awali yote mimi niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa wakati huu nimepewa mamlaka mafupi sana ya kuutambulisha uongozi ndani ya kata. Tuna uongozi wa serikali, lakini pia tuna uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Watoto hawa hapa duniani. Mzazi yoyote mahali alipo pale, uwe na mtoto mmoja, wawili, mapacha, naomba wote tupunge mkono mahali tulipo.
Kata hii ya Tinginya ndiyo mwanzilishi wa kata hii kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambayo inayoongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyo chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan hoye! Zidadu Kungu wa wilaya Tunduru Kaskazini hoye! Asante sana ndugu wananchi, asante sana mlioweza kusomesha.
Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imesajiliwa rasmi tarehe 15 Mwezi wa 11 mwaka 2023 na kuanza kutumika tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 ikiwa na walimu 7, kati yao walimu 6 wa kiume na mwalimu mmoja wa kike. Pia shule yetu na walimu wa kujitolea wawili na kuwa jumla ya walimu 9. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 549 ambapo kati yao darasa la 7 walikuwa wavulana 23 na wasichana 15, sawa sawa na 38 ambao wamefanikiwa kuhitimu elimu ya shule ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imefanikiwa kwa mambo mbalimbali kama vile utunzaji wa mazingira, ushirikishaji au ushirikiano wa utatu kati ya walimu na jamii pamoja na wanafunzi, na pia imefanikiwa kufanya mahafali ya kwanza darasa la 7 ambayo tumeifanya siku hii ya leo.
Fikisha leo katika mahafali yetu ya kuhitimu elimu ya msingi. Ndugu mgeni rasmi, sisi ni wahitimu wa darasa la saba awamu ya kwanza. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kutoka kwako kwa kukubali kuja kwenye sherehe yetu ya mahafali kuwa mgeni rasmi. Tunafahamu uwepo wa majukumu mengi ya kitaifa na binafsi mbele yako, lakini umekubali ombi letu na kuwa mgeni rasmi. Kwa niaba ya viongozi wa shule pamoja na wanafunzi wote tunasema asante. Ndugu mgeni rasmi, pia tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa wazazi, viongozi wa shule, walimu, serikali ya kijiji na kata, kwani wametulea na kutuongoza katika misingi bora na imara ambayo itatusaidia katika kufikia malengo yetu kitaaluma na kimaisha. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni wahitimu 20 wa darasa la saba, wavulana 25 na wasichana 13, jumla kuwa 38. Kutokana na sababu mbalimbali, wengine wameshindwa kuhudhuria katika sherehe hii. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio ni chachu ya kutimiza malengo mbalimbali katika maisha. Miongoni mwa mafanikio tulionayo katika shule yetu ni: moja, uwepo wa miundombinu bora inayopelekea wanafunzi kuwa na hali ya kupenda kuendelea kujifunza. Pia wanafunzi kusoma usiku hasa wakati wa kambi za taaluma darasa la saba. Tatu, uboreshaji wa mazingira uliotokana na juhudi zinazofanywa na uongozi wa shule, walimu pamoja na wanafunzi wote. Ndugu mgeni rasmi, mafanikio mengine ni uwezo wetu mkubwa kitaaluma tulioupata hapa shuleni, kwani tuna walimu bora na wanaojituma na kujitolea bila kuchoka, na hii imejidhihirisha katika mitihani mbalimbali na majaribio ya ndani ya shule, wilaya, mkoa na ujirani mwema. Ndugu mgeni rasmi, ni imani yetu na matumaini yetu kuwa tutafanya vizuri katika mitihani yetu ya kuhitimu elimu ya msingi iliyofanyika tarehe 11 na tarehe 12 mwezi Septemba mwaka huu. Zaidi tunaomba maombi yenu. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, mbali na mafanikio tulionayo, bado kuna changamoto kadhaa zimekuwa zikitusumbua. Baadhi ya changamoto hizo ni: moja, ukosefu wa maji ya kudumu ambapo inapelekea wanafunzi kutembea umbali mrefu kufuata maji. Mbili, ukosefu wa vifaa vya michezo. Tatu, ukosefu wa nyumba za walimu. Hivyo ombi letu kwako ni kuchimba kisima kirefu cha maji katika eneo la shule, kwani maji ni uhai. Pia yatatusaidia kupunguza kero za wanafunzi kutembea umbali mrefu kutafuta maji. Pia tunaomba vifaa vya michezo hasa mipira ya football na netball, kwani imekuwa ni kikwazo kikubwa kwa wadogo zetu katika kukuza vipaji. Pia michezo ni tiba, burudani na ajira. Shukrani. Shukrani kwa wapendwa wazazi wetu. Tunashukuru kwa kutulea na kututunza. Mmefanya kazi kubwa ya kutugharamia kimaisha na kielimu. Tunajua mmepata changamoto nyingi hadi kutufikisha hapa tulipo, na bado tutaendelea. Kwa kweli cha kuwalipa hatuna, ila Mungu azidi kuwajalia nguvu na uwezo wake katika kuendelea kutufanikisha kwenye malengo yetu. Pia tunawashukuru walimu wetu wote bila kumsahau mwalimu wa darasa na walezi kwa malezi waliotupatia. Asante sana, Mungu awabariki. Mwisho, ndugu mgeni rasmi, kabla ya kuhitimisha, tunapenda kuchukua nafasi hii tena kukushukuru wewe pamoja na jopo lako kwa kutenga muda wako kuja kushirikiana nasi katika hafla hii muhimu ya maisha yetu hapa shuleni. Ndugu mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, tunaomba tukukabidhi risala hii.
2024 na kusoma kwenu Yusta Daniel Bushiri na Fadi Swalehe Kutete. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tunashukuru. Makofi kwao, makofi kwao na bustani. Makofi kwao darasa la saba. Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Watoto wanakabidhi risala kwa mgeni rasmi. Salamu. Watoto wanakabidhi risala kwa mgeni rasmi. Makofi kwao, makofi kwao, makofi kwao. Watoto wanakabidhi risala kwa mgeni rasmi. Asante, asante. Niwalete nisiwalete? Mwalimu Kayumba mtaalamu msanii, Mwalimu Kayumba mtaalamu msanii shule ya msingi wao. Naomba uletee watoto wa makoti, naomba uletee watoto wa makoti, tuwaone na wao na makoti yao. Watoto wa makoti, wale watoto wa makoti, watoto wa makoti.
Wauni wa Tandale, piga makofi piga. Watoto wa Tandale, watoto wa Tandale, wauni wa Tandale, piga makofi piga. Watoto wa Tandale, watoto wa Tandale, wauni wa Tandale.
Asante DJ, asante DJ. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo mbele yetu kuna kitu muhimu sana, lakini nimkaribishe yule muhusika ambaye anatakiwa kupe hili swala ili tuweze kukamilisha zoezi hilo. Karibu sana mheshimiwa.
Sherehe safi. Kwa bahati nzuri mgeni rasmi amezalishwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa wajibu wake mgeni rasmi lazima atachagua kiongozi wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Tinginya, na sio mwingine mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Tinginya. Kwa hiyo kwa heshima zangu kubwa nitamlisha keki yeye na kwa shilingi 10,000. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mwenyekiti, karibu kwa ajili ya kulishwa keki.
Safi. Mke wangu kipenzi aje hapa mbele niweze kumlisha keki. Jamani, makofi sana. Na huyu sio mwingine ni bibie Shairuni alisha keki.
Asante sana mwenyekiti wa kamati, tunaomba uje utuchajie na wewe
Sana nitamlisha keki mwanangu Shaima Sudi Ali kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi sana.
Oye! Wahitimu oye! Lakini Mheshimiwa Diwani, kama mgeni rasmi, nimepata changamoto ya maji katika shule hii ya Kawawa. Mimi niseme leo tumepata meseji zinazohusu waziri wa maji wa nchi nzima anakuja Tunduru kesho. Kwa sisi madiwani wote kesho tuna kikao na waziri wa maji, lakini naamini kwamba kwa changamoto hii naibeba, nitaendelea kuwashawishi waheshimiwa madiwani wenzangu na mheshimiwa mbunge. Moja ya ajenda na moja kesho kwa mheshimiwa waziri huyo wa maji ni jambo kubwa la shule ya msingi Kawawa, swala la maji. Tutamfikishia hizi salamu na tutamuomba sana. Ninaamini atasema neno kuhusu jambo la maji hapa, na kero ya maji itaenda kupungua ndani ya shule ya msingi Kawawa. Tinginya oye! Lakini nje ya mheshimiwa waziri, tutaendelea kuongea kwenye vikao vyetu vya halmashauri kwa ushirikiano mpana, ili tuamini kwenye shule hii tunapata maji. Mimi naamini tutapata maji hata kabla uchaguzi wa serikali kuu mwakani. Tutapata maji hapa na kisima cha maji. Tuombeane heri, sababu sisi wote tuna uzalendo wa dhati kuhusu Tinginya. Lakini mheshimiwa diwani pamoja na meza kuu kwa ujumla wake, mimi kama mgeni rasmi Nimepata jambo kwenye risala hapa la nyumba za walimu. Mheshimiwa Diwani pamoja na meza kuu kwa jumla, viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata hii, mimi niwaombe jambo hili la nyumba za walimu, tunapata shida sana ndani ya halmashauri, na mimi ndio yule ambaye napenda sana kusema ukweli. Tunapata shida sana, kila siku tunaongea, lakini naamini serikali kuu hawajawahi kutenga fedha zozote zinazohusiana na nyumba za walimu. Lakini kwa sababu shule hii ni shule mahususi na ni shule ambayo imetoka kwenye serikali kuu, tutaendelea kwenda kushawishi. Wakati pia nikiomba nyinyi mfanye vikao vya ndani na mikutano ya hadhara, ili muanze na ujenzi wa nyumba za walimu, ili sisi kama halmashauri kupitia mwenyekiti wetu wa halmashauri Ali Musa, mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Tunduru, tutaendelea kuwashawishi kuja kuwaunga mkono wananchi kwa jambo hilo ambalo la nyumba za walimu ndani ya shule hii ya Kawawa. Kama tutapata hela kutoka kwenye serikali kuu, lakini wakati sisi kama halmashauri tutaona namna kuja kuwaunga mkono. Lakini jambo la kwanza muanze ninyi wenyewe. Serikali kuu tumeona imefanya kazi kubwa, tumepata pesa nyingi, na sisi tuanze pia tuwape moyo. Tinginya oye! Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Tinginya, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, afisa elimu kata hii ya Tinginya, mwalimu mkuu, pamoja na viongozi wote walioko meza kuu, mimi binafsi kama mgeni rasmi wa kikao hiki, kama nilivyosema awali, kwanza nawashukuru sana, lakini kidogo imenikosesha furaha ya yale ambayo nilipanga kuyasema kwa sababu ya maiki. Wananchi wengi wameondoka kwenye mkutano huu kwa sababu ya kupoteza radha. Niwaombe sana, kila ambacho nimekisema hapa nitaenda kukitekeleza, na yale ambayo nimeomba ninyi muyaanzie kufanya kazi, naomba muyafanyie kazi kwa haraka, ili twende sisi tukashawishi halmashauri. Mheshimiwa Diwani pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mimi binafsi rai yangu ya pili niwaombe sana ninyi kama viongozi ambao mmeanza kufanya ushirikiano mkubwa kwenye mkutano huu, naomba ushirikiano huu msiache kufanya huo ushirikiano. Wananchi hao wote wanategemea ninyi ili kuiendesha kata hii ya Tinginya. Lakini pia mtusisahau sisi majirani zenu kama mlivyotualika leo, na siku nyingine tena ikitokea jambo lolote, naomba mtualike, tutakuja kushughulika nanyi mwanzo hadi mwisho wa jambo hilo ambalo mmetuita. Tinginya oye! Darasa saba safi! Lakini Mheshimiwa Diwani, kwa sapoti kubwa sana kwa sherehe hii ya darasa saba pamoja na wazazi wako, niombe sasa mimi kama mgeni rasmi, najua sherehe hii imetumia gharama kubwa, naomba na mimi pia nichangie hii gharama ya sherehe shilingi 30,000 nitawakabidhi hapa kwa niaba ya kupunguza makali uliyofanya ndani ya sherehe hii. Kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunisikiliza. Naomba niache maiki chini, itakuwa nimemaliza kazi ya kuongea upande wenu. Asanteni sana.
Tinginya safi.
Wote mliohudhuria katika hadhara hii, imenipa faraja kubwa kuona mmekuwa na mwitikio mkubwa na mmetuheshimisha sana, na hakika niwapongeze sana walimu walioweza kutengeneza hafla hii, kwani imekuwa ni hafla ya kihistoria. Neno langu kubwa moja, watoto tayari wameshafanya mitihani. Ni wajibu wetu sasa kujiandaa kwa ajili ya kwenda kusoma sekondari. Ni matumaini yangu kwamba hawa watoto wote watafaulu vizuri na wako vizuri. Kwa hiyo wewe mzazi ambao leo unafurahi, wajibu wako kutengeneza kibubu kwa ajili ya kuhakikisha mtoto Januari anakwenda shuleni. Mahafali oye! Isije ikafikia Januari imefika alafu mtoto hujampeleka kwenda kusoma.
Kwamba tuwapike hao watoto ili wote wafaulu waende pale Kigamboni.
Nachotaka kusisitiza ni kwamba mwakani tutaanza kambi mapema kwa darasa la sita ambao mwakani watakuwa darasa la saba. Kwa hiyo wazazi tuwe tayari kuwachangia watoto chakula ili waweze kupata masomo vizuri. Lakini vile vile tutakuwa na mitihani mbalimbali, moko wilaya, moko mkoa, moko kata. Tutakuwa na mitihani mingi. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kuwachangia watoto waweze kufanya mitihani yao vizuri. Na mwisho tuseme tu kwamba chakula shuleni ni lazima. Watoto wote wanaosoma shule lazima wale chakula wapi? Shuleni.